Karibuni sana kwenye chaneli yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha ume subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, Ujerumani ni moja ya nchi ngumu sana na nchi ya gharama kujifunza na kupata leseni ya udereva. Na hii ni kutokana na sheria zao na userious walioweka, lakini pia hii ni katika jitihada za kutokomeza ajali za barabarani ambazo zinaweza kuepukika. Kwa Ujerumani wamegawanya mtihani huu sehemu mbili, yaani theory na practical. Mtihani wa theory utasoma kwa kupitia app, lakini pia ni lazima uingie darasani vipindi kwa muda wa masaa kadhaa walioweka, ambao kwa shule nyingi kwa Ujerumani kwa sasa wanagawanya masaa hayo ndani ya siku 7. Wanaweza wanakuambia lazima uingie darasani kwa muda wa siku 7 kwa muda wa lisaa moja. Hivyo basi baada ya kumaliza mtihani wako huo wa theory utaweza kuamua kama utaenda utafanya mtihani moja kwa moja wa theory. Utakapofaulu ndipo utaanza kujifunza sasa mtihani wako wa practical, yani wa kuendesha gari barabarani. Au wengine wanaamua wasome kwanza, wasome mtihani wa theory kisha wasome na wa practical kuendesha gari, kisha wanaenda wanafanya mitihani yote kwa pamoja kwa siku moja. Kwa hiyo kama utafeli mmojawapo hautoweza kupata leseni yako, lakini ukifaulu mitihani yako yote miwili, basi hapo hapo utaweza kupewa leseni yako ya udereva. Lakini utakapopewa pia leseni yako ya udereva haimaanishi kwamba wewe ndio umemaliza, bali utakuwa katika kipindi cha kuchunguzwa kwa muda wa miaka 2. Sio kama watakuchunguza kwamba watakuwa wanakufuatilia, hapana, bali watahakikisha kwamba leseni yako haijasajiliwa kama umepata ajali au umepata chochote kile barabarani, hujafanya kosa lolote kubwa. Kwa hiyo ndani ya muda miaka 2 inakuwa ni muda wa kuchunguzwa. Yes guys. So na leo basi baada ya kuongea na wakaribisha sana katika dokumentari yangu hii. Ni kama documentary kwa sababu kuna baadhi ya vitu nimerekodi baada ya kumaliza kila kitu. Kwa hiyo leo nawakaribisha katika dokumentari yangu hii ambayo ni safari yangu ya kutafuta hii leseni ya udereva Ujerumani, kwa sababu leseni ya udereva Ujerumani sio kama Afrika. Naweza kusema kwa Afrika kuwa na gari uhitaji sana, kwa sababu usafiri upo kila mahali. Kuwa na gari ni kama fashion fulani au kitu ambacho ni luxury, unaona. Lakini kwa Ujerumani kuwa na gari ni kitu ambacho ni lazima, na hasa kwa mtu ambaye unaishi kijijini, kwa sababu magari unakuta inapita lisali moja baada ya lisali lingine. Kwa kama unatakiwa ukafanye kazi sehemu nyingine, mji wa mbali, au na watoto ukawachukua kindergarten, inakuwa kidogo ni lazima uwe na leseni. Au unaweza nikasema leseni ya udereva inamaanisha freedom au huru, yani unakuwa huru ukiwa na leseni kuzunguka mji wowote, kwenda popote, kufanya chochote kwa wakati wowote unakuwa unataka. Yes guys. Hivyo basi na mimi leo nawakaribisha, lakini kama nilivyosema kwamba Ujerumani ni moja ya nchi ngumu sana, kwa sababu kuna watu inawalazimu inachukua miaka 3, miaka 4, miaka 5, hata miaka 7, au wengine wanakosa kabisa licha ya kujaribu kufanya mitihani hiyo mara kwa mara, mara 10, mara 5, lakini mwisho wa siku wanakuwa wanafeli na wanashindwa kupata leseni zao za udereva. Kwa hiyo si kitu kidogo sana kwa Ujerumani. Mtu akikwambia nimefaulu leseni ya udereva ni kitu kikubwa sana. It's a big thing here in German. Anyway guys, so karibuni sana kwenye safari yangu hii hapa, tuone na mimi nitapitia yapi. Kuna wengine wanafaulu mara ya kwanza, wanafanya tu mtihani wanafaulu. Kuna wengine wanarudia mara 2, mara 3. Je, kwangu mimi imekuwa vipi? Experience yangu imekuwa vipi? Basi karibuni katika documentary yangu hii fupi ambayo nitakuwa naleta. Safari yangu ya kujifunza masomo ya udereva ilianza mwaka jana, na kwa kweli haikuwa kazi rahisi, kwa sababu kwa mimi sikuwahi kabisa kusoma udereva, si tu hapa Ujerumani.
Hello guys, so saizi ni saa 2 asubuhi, nimeshamaliza kujiandaa. Anyway, so nataka niwahi kwenye mtihani, japo nje ni bado ni kiza sana, ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema saa 12, kumbe ni saa 2 tayari na ni baridi, yani ile mbaya. Anyway guys, so let's go basi, but I hope Mungu atanisaidia. I hope.
Chache, lakini ilinibidi nisome kwa nguvu zangu zote. Na leo basi ni siku ya mtihani, ninakwenda kwenye mtihani. So karibuni basi na mimi tuweze kuwa.
Ich habe bestanden. Yeah. Oh my God. Oh. Nilikuwa na uoga, nilikuwa na wasiwasi, lakini nashukuru Mungu nimefaulu guys. Nimefaulu. Yeah! Yeah! Yeah. Oh, guys, nimefaulu. Yeah! Yeah! Oh. Oh. Oh, guys. Oh. It was so hard. Yani haikuwa rahisi, lakini nashukuru Mungu nimefaulu guys. Nimefaulu. So now najiandaa kwa ajili ya kuanza masomo ya kuendesha, practical kuendesha gari na kufanya mtihani. Au sio guys? So kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe kwenye channel yangu, una like na kushare na kufuatilia video nyingine nyingi zaidi ambazo zitafuatia, au sio guys? Bye bye.